Aina ya kwanza kabisa ya modifier ambayo tunakwenda kuiangalia ni subdivision surface. Sasa hii kazi yake kubwa ni kusubdivide mesh ndani ya Blender. Yaani kwa mfano nipo hapa hivi katika eneo la kuchora. So mfano tuna plane kama hii hapa ambayo ina vertices 4 na edges 4 namna hii. Ukiapply subdivision surface kama modifier kwenye hii plane, itakachokifanya itakwenda kuidivide namna hii, yani mara mbili. So itatengeneza vertices nyingine 1, 2, 3, 4, 5 ambazo ni mpya, na kutakuwa kuna face ambazo zimezaliwa, maanake nitakuwa na face ya hapa na 2, 3 na 4. So hii ni subdivision surface ndicho itakachokifanya. Sasa hapa subdivision surface huwa ina level. Hii ni level 1. Ukienda kwamba ukiapply level 2, subdivision surface level 2, itakachokifanya ni kwamba itaenda kusubdivide tena kwa mara nyingine. Hizi cube au hizo faces zitakuwa divided by 2 tena namna hii zote, na zitakuwa divided kwa usawa, yani zitagawanywa kwa usawa. Hapa hivi ninachora kwa mkono wangu ukiwa free, ndio maana nina shake shake namna hiyo. So hii ndiyo level 2, na maana yake vertices zitaongezeka na edges zitaongezeka na faces zitaongezeka, zitakuwa nyingi zaidi. So ukienda level 3, itakachokifanya ni kile kile, ita divide tena hizi faces by 2. So hapa mpaka chini namna hii, hapa na hapa itafanya namna hiyo. So na kwenda hivi ita divide namna hii, ila kila chumba kinakuwa kipo katika square kwa sababu ina divide kwa usawa kabisa namna hiyo. So hii inaitwa pia ni simple method. Simple method. Method. Kuna method nyingine inaitwa Catmull-Clark. Kwa hiyo kwa mfano kama una plane kama hivi, tutakwenda kuangalia zaidi ndani ya Blender, lakini hapa napenda ni kueleweshe uelewe theory kwanza ndani yake. Ka Catmull-Clark inaitwa Catmull Clark kama sikosei, kama nimekosea spelling tutakwenda kuangalia. Nadhani haina K hapo, lakini ya Catmull-Clark. Yenyewe ina divide kama ifuatavyo. Level 1 yenyewe ita divide namna hii, tap namna hii kwa usawa. Alafu itakachokifanya itatafuta average kati ya vertex hii hapa na vertex hii hapa, ndio itatengeneza connection. Kwa hiyo itatengeneza umbo kama hili hapa, ni kama mduara fulani, curve fulani hivi, na probably curve ya hivi kabisa, na upande wa huku itatengeneza curve fulani hivi ya hivi kabisa, na kwenda chini, na maana kutakuwa kuna curve pia, na upande huu pia kutakuwa kuna hii curve namna hiyo. So lakini hii sasa ya nje, hii mistari ya nje huku itakuwa imefutwa, yani imefutika namna hii, itakuwa haipo tena hizo edges za nje. Kwa kitu kinachoenda kukizaliwa ukidivide plane au ukidivide box lenye vertices zinazokuwa zinafanana namna hiyo, kitu kinachoenda kuzaliwa ni kama kitapatikana kama sphere fulani, yani kutokea kwenye plane mpaka sphere fulani. So ukija kudivide tena hivyo hivyo ita divide hapa hizi faces na itazidi kuzivuta zaidi. So hapa mimi nitashindwa namna ya kuchora, lakini ita divide like this. Hii ni level 2. Na ukienda level 3 itafanya vile vile kama nilivyokuonyesha hapa kilichofanyika. Hiyo inaitwa Catmull-Clark. Mara nyingi huwa tunaitumia hii hapa. Hii hapa mara chache, lakini ya ina kazi sana pia kwenye baadhi ya shughuli kama vile wanatengeneza cloth na nini, huwa tunaitumia. Lakini ya hiyo ni theory, twende ndani ya Blender uweze kuziona kwa uzuri zaidi. So hii mbele yetu tayari ni plane ambayo ndio tunakwenda kuitumia katika mfano kama vile nilivyokuonyesha kwenye mchoro kule. Nikija hapa hivi katika modifier naweza nika add modifier. So na click add modifier, afu nakwenda ku generate hii hapa subdivision surface. Lakini kabla sijafanya hivyo, ninakuja hapa kwanza katika overlays hapa, utaona neno overlays hapo, alafu nakuja hapa kwenye statistics naweka on ili uone kwamba tuna object moja, itakuonyesha statistics za objects tulizonazo ndani ya scene yetu. So hapa hivi nina object moja katika moja, yani ni moja, alafu nina vertices 4 na edges 4 na faces moja, triangles mbili, I don't know zinahesabikaje, lakini ndivyo hivyo. So ninachokifanya ni kwamba vile vile naenda katika wireframe mode ili uweze kuona, alafu nakuja ku add sasa hiyo modifier ambayo inaitwa subdivision surface namna hiyo. Mara tu baada ya ku add unaweza ukaiona imetokea hii hapa. Haya yote nilishakuonyesha huku juu, lakini hapa hivi ina option mbili ambapo kuna Catmull-Clark ambapo pia kuna simple. Kumbe inaandikwa hivi C A T M U L L and then dash CLARK. So katika option hii hapa nilikwambia kwamba mesh yako itajivuta kwa maana ya kutengeneza average katika vertices zako, na niki untick hii hapa optimal display hapa hivi unaweza kuona ninaona ile mistari ambayo iliyopo. Mara nyingi huwa hatupendi kuiona, so mara nyingi acha tu hivi hivyo ikiwa on, lakini kwa sasa hivi for the purpose of kujifunza untick hii hapa ili tuone kile ilivyo inavyoji divide. So hapa hivi unaweza kuona kwamba imejidivide mara mbili, na hapa hivi tayari vertices zimeongezeka, tuna vertices 9 na hivyo na edges zimekuwa 12. Nikiongeza level hapa hivi katika viewport unaweza kuona kwamba imejidivide zaidi na vertices 25 na vile vile nina edges 40 namna hiyo. Nikiongeza mpaka maybe let's say 6, level 6, unaweza kuona kwamba nina vertices 4225, a lot just for putting here 6 ina divide namna hiyo, tunakuwa tuna vertices nyingi kiasi hicho. Sasa wame divide namna hii, yani wametenganisha hapa katika levels, katika viewport na katika render, kwa sababu ukiwa una scene kubwa, tuseme kwamba scene yako ina majengo, ina magari na mavitu mengi sana ndani yake, ukiweka level kubwa hapa katika viewport, kuna vigeti kwako wewe itakuwa ni kazi sana ndani ya Blender. So ni vyema hapa katika viewport ukiwa una levels ndogo, labda 2 au hata 0 sometimes, lakini katika renders ndio unayo ile namba ambayo unahitaji. So let's say kwamba unapenda plane yako iwe mwisho wa siku render ikiwa katika subdivision level 4, maana yake utaenda nayo katika render level 4, lakini katika viewport unaweza ukaweka 0. Ndani ya Blender inajua kabisa hii plane au hii mesh itakuwa rendered, itakuwa produced ikiwa ina subdivision ya level 4. Na hizi subdivision level 4, subdivision levels unaweza ukaenda mpaka 6, lakini unaweza pia ukatype. Kwa mfano nikitype hapa labda 8 namna hiyo inakubali, lakini kwa kujiongea namna hii okay, naona baada ya hapo sasa inaenda mpaka tena level 10. Nikianzisha 11, nikiendelea mbele, okay, inagoma. Lakini ya nilikuwa sijui kama Blender wameongezea namna hii. Naona inaishia 11 kwa kwenda mbele, 11 ndio mwisho. Okay? Katika version za nyuma mwisho ilikuwa ni level 6 ambayo ndio tumeizoea. So naona sasa hivi wame expand. Ingawa ya bado kwa ku click hichi kipembeni unaweza kuona kwamba inaishia pale pale 6. Na most of the time usipende kuitumia hii sana. Kwa mfano level 11 unaenda kutafuta nini huko kote? Una tayari una vertices milioni 4 na kadhalika huko. Vertices milioni 4 ni nyingi sana katika scene yako. Ukiwa una hizi plane kadhaa, angalia hata ninavyosema Shift D ili niweze kuiduplicate. Inachukua muda kuweza kuduplicate hii hapa. Mfano Shift D tena hizo mbili, unaweza kuona nasubiria ili iweze kuwa applied, ndo imekubali. So hizi hapa nikiziweka hapa, unaweza kuona kabisa kwamba viewport yangu tayari imeshaanza kuwa nzito. Nina vertices milioni 8, so ni nyingi sana kwa kompyuta kucalculate. Imagine kwamba una plane namna hii ina vertices milioni 8, alafu bado scene yako ina magari na watu, ina effects kama maji na nini, lazima usifike mwisho. So kumbuka kwamba unapokuwa unafanya ku minimize number of divisions. Hii optimal display nimekwambia kwamba kazi yake ni kuficha hii mistari kama hutaki kuiona, ili uone mesh yako ikiwa clear namna hiyo. Na vile vile hapa chini kuna advanced ambayo hatutaiangalia katika video hii. Simple kama nilivyokuelekeza kwamba yenyewe ina divide kama hivyo, lakini haitafuti average ambayo inaleta mduara kama vile ambavyo tumeangalia katika sekunde chache zilizopita.